Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam habibina almustafa sayyidul khalaiq wal bashar allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo insha Allah kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala tutaendelea na somo letu la tafsir ahlam, tafsiri za ndoto. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie tafsiri hizi na elimu hii tunayotoa iwe ni yenye kuwanufaisha Waislamu. Lakini pia kama bado hujasubscribe katika channel yetu ya YouTube, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe ili uwe ni mtu wa kwanza kupata kila video ambayo tutakayopost. Inshallah, katika tafsiri ya ndoto leo nitakutafsiria ndoto ambayo ukiota mtoto wako kafariki, iwe ni wa kiume au iwe ni wa kike, nini tafsiri yake? Kwamba mtu ameota ndoto kwamba mtoto wake wa kiume au mtoto wake wa kike kafariki dunia, tafsiri yake ni nini? Mwanachuoni huyu Muhammad ibn Sirin anasema kwenye kitabu chake kuhusiana na tafsiri ya ndoto hiyo kwamba fa irraa kaannahu, anasema fa irraa kaanna ibnahu matan takhallasa min aduwihi wa irraa kaanna ibnatahu matat ay asa min alfarj. Anasema fa irraa, ikiwa mtu ataota ndoto kaanna ibnahu mata, kama vile mtoto wake kafariki. Ukiota ndoto kama mtoto wake wa kiume kafariki dunia, basi maana yake takhallasa min aduwihi, mtu huyo ataepushwa na ataepukana na maadui wake. Maadui wako hawatoweza kukufanya jambo lolote ukiota ndoto kama mtoto wako wa kiume amefariki dunia. Kwa mtu yoyote atakayeota ndoto kama mtoto wake wa kiume kafariki dunia, basi manake takhallasa aduwihi, mtu huyo atatakaswa, manake ataepushwa na maadui. Kama kuna maadui walikuwa wanakupiga vita, maadui walikuwa hawakupendi, basi Allah subhanahu wa ta'ala ubaya wao wote ataupeperusha na Allah atakunusuru na maadui hao. Ndio maana anasema fa irraa, ikiwa mtu ataota ndoto kaanna ibnahu mata, kama vile mtoto wake wa kiume kafa, basi takhallasa aduwihi, mtu huyo ataepushwa na maadui wake. Lakini wa irraa, ikiwa mtu ataota ndoto kaanna ibnatahu matat, kama vile mtoto wake wa kike sasa kafariki, sawa, basi mtu huyo ai asa min rahma, ai asa min alfarj, mtu huyo atakata tamaa na kupata faraja ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ukiota ndoto kama mtoto wake wa kiume kafa, maana yake utaepushwa na maadui wako. Lakini wa irraa kaanna ibnatahu matat, ikiwa umeota ndoto kama mtoto wako wa kike sasa kafariki dunia, basi ai asa min alfarj, Allah subhanahu wa ta'ala atakukatisha tamaa kwamba hutopata faraja katika ulimwengu. Kwa ukiota ndoto zimbili maana yake ni tofauti. Mtoto wa kiume maana yake ni hii, na mtoto wa kike itakuwa maana yake ni hiyo. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie ndoto zetu tuziote nzuri, ili tupate radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu atufanyie pesi na tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Subhanaka bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.